Tukio la leo lililoandaliwa na vijana wa Tangini Jogging Club, naweza kusema ni kitu kizuri haswa kwa vijana, lakini pia na kwa watu wazima katika kujenga mwili na kuwa na utimamu wa afya. Lakini pia tukio hili ni la kihistoria kwa kuwa mbio hizi za jogging kwa siku ya leo zilikuwa zina lengo haswa la kumwenzi hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyekuwa rais wetu wa awamu ya tano ambaye amefariki dunia tarehe 17. Vijana wameamua wakimbie mbio hizi ili kumwenzi kwa sababu yeye alikuwa na falsafa yake ya hapa kazi tu, na ili falsafa ya hapa kazi itimie ni lazima vijana wawe na afya, wawe na afya, wajenge afya ili waweze kujenga uchumi imara. Kwa hiyo vijana wa Tangini wamejitokeza, tumekimbia takriban karibu kilomita 10 kwa ajili ya kumwenzi hayati John Pombe Joseph Magufuli. Lakini nitoe wito kwa vijana wengine popote walipo ndani ya wilaya ya Kibaha, lakini na nje ya wilaya ya Kibaha na Tanzania kwa ujumla. Tuwe na utamaduni wa kufanya mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi yanajenga mwili. Na unapokuwa na afya njema, basi afya njema ni mtaji kwako wewe. Unaweza ukafanya jambo lolote lile katika kujiletea maendeleo, haswa kwa kufanya shughuli halali na kujenga uchumi katika ngazi ya familia, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe wito popote pale walipo vijana, lakini na watu wazima wenye umri kama wetu pia wajitokeze kufanya mazoezi. Huo ndio wito wangu leo.
Niliyopo hapa mbele kwa majina naitwa Ali Gombati, ni katibu wa Tangini Jogging Club. Awali ya yote ningependa kutoa shukrani kwa jogging zote zilizoshiriki katika tamasha letu leo la kumwenzi mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Leo tulikimbia kilomita takriban 10 kwa ajili ya maombolezo juu ya kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli. Pia ningependa kutoa maono pia rai kwa vijana wenzangu na jamii zilizotuzunguka ndani ya Kibaha na nje ya Kibaha pia, tupende kufanya mazoezi, tuanzishe vitu kama hivi, tuendelee kushirikiana kwa ajili ya kujenga uchumi, pia tuendelee kumwenzi baba yetu John Pombe Magufuli kwa slogan yake ya kusema hapa kazi tu. Na sisi vijana tujitume, tuendeleze kutokomeza magonjwa yasiyoambukizi kwa kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi kunapelekea mambo mengi, kuna kujenga afya, kutengeneza connection zingine kiuchumi, pia kujuana, kuongeza marafiki, kuongeza na pia upana wa biashara zetu na kujuana na kupata ajira zingine ambazo zipo nje na ndani ya sehemu ambazo zimetuzunguruka. Baada ya kusema hivyo, ningesema kushukuru sana Tangini Jogging kwa kuanzisha jambo hili. Nimeshukuru sana Mlandizi Jogging kwa kufika maeneo hapa, Visiga Jogging nimeshukuru sana Visiga Jogging kwa kufika maeneo hapa. Pia kulikuwa na jogging ya Watiifu Jogging kutoka Temeke. Tunashukuru sana kwa kufika katika tukio hili. Wote kwa pamoja tunasema tunashukuru sana. Asanteni sana.
Ingekuwaje na Magu angekuwepo leo?
Ingekuwaje na Magu angekuwepo leo?
Ingekuwaje na Magu angekuwepo leo?
Wekamatia chene chene kwa huzuni chene.
Chene chene kwa huzuni chene.
Piga Wekamatia chene kamata chene.
Chene chene kwa huzuni chene.
Wekamatia chene chene msiba chene.
Chene chene kwa huzuni chene. Wepo yeye tungecheza naye.
Ingekuwaje na Magu angekuwepo leo?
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 Wasema kamatia chene chene kwa huzuni chene.
Kamatia chene chene kwa huzuni chene.
Kamatia chene
Kamatia chene chene kwa wanangu chene.
Kamatia chene chene kwa huzuni.